Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni. Kwanza kabisa nadhani utakuwa unafahamu mtu mzima Harmonize Konde Boy anakuja na issue mpya kabisa mnamo tarehe 25, anakuja na show inakwenda kwa jina la Harmonize. Sasa katika kuelekea katika siku hiyo ya Harmonize, bwana Harmonize amesema kwamba kutakuwa na surprise ya wasanii 25 wakali tu kutoka katika game ya mziki wa Bongo Flava na nje ya mziki wa genre hiyo ya Bongo Flava ambao watakuwepo pale kwa ajili ya kuperform. Lakini pia vile vile amesema kwamba atatangaza meneja mpya. Neno hilo. Atatangaza meneja mpya. Sasa basi, kitu ambacho kilikuwa kinaendelea low key, watu wengi sana walikuwa wafahamu, lakini kuna baadhi ya watu au kuna baadhi ya peji za udaku zimeshaanza kugundua hiyo issue ambayo inaendelea pale WCB, ni kwamba Salam SK na Diamond Platnumz wamegombana. Umeona? So baada ya hiyo issue kutokea sasa, nadhani uliona pia kulikuwa kuna ile show ambayo Harmonize alienda kufanya kule Zanzibar, ambapo alikutana na Salam SK wakakumbatiana na vitu vingine kama hivyo. Sasa mpaka hapo watu wameshaanza kuspeculate kuhisi kama vile kuna uwezekano kwamba Salam SK anaweza kawa ndiyo meneja mpya wa Harmonize, ukizingatia kwamba kwa upande wa Harmonize bwana kuna mameneja kadhaa ambao wameshajitoa katika support ya mtu mzima Harmonize. Kwa mfano kuna Mjerumani. Mjerumani bwana amejitoa kwa Harmonize, nadhani sasa hivi anaanza kudili zaidi na maisha yake, anajali zaidi familia yake na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia ukiachana na Mjerumani ambaye alikuwa ni meneja wa Harmonize kwa muda mrefu, pia vile vile kulikuwepo na KAJALA kama tunavyofahamu kwamba KAJALA pia ndo alikuwa meneja mwingine wa Harmonize, na yeye mwenyewe Harmonize alishatangaza hilo. Kwa hiyo basi moja kwa moja mpaka hapo tukawa tumeshaelewa kwamba KAJALA baada ya kuachana na Harmonize, Mjerumani ameshajitoa muda mrefu kidogo, basi moja kwa moja Harmonize hana meneja. Ukiachana na Jembe pamoja, ambayo Jembe tunafahamu kwamba yule ni mtu ambaye ameinvest, alafu kuna assistant manager ambaye ni assistant, huyu ni Chopa, lakini meneja kama meneja Harmonize sasa hivi hana. Sasa Harmonize amesema kwamba atataja meneja wake mpya kabisa pale wa Konde Gang, siku hiyo ya hiyo itakuwa ni siku ya tarehe 25 katika show yake hiyo ya Harmonize. Sasa watu wameanza kuona kwamba kama Salam SK na Diamond wamegombana, na siku ile Zanzibar baada ya show ya Harmonize tukamuona Salam SK na Harmonize wakiwa wamekumbatiana. Sasa mpaka hapa watu wakawa wanaanza kuhisi kwamba kuna uwezekano kwamba kwa vile Salam amegombana na Mondi, basi msanii mwingine ambaye anafuata kibiashara ni Harmonize. Basi moja kwa moja kuna uwezekano Salam SK akawa ndo meneja mpya ambaye Harmonize atamtambulisha siku ya tarehe 25. Na ukizingatia Salam SK ana akili moja ya kwamba huyu jamaa ni businessman. Huyu mtu ni businessman. Yaani ukizungumzia Salam SK ni biashara, ndo kitu ambacho amefocus zaidi. Aangalii ushikaji, aangalii urafiki, undugu, familia na vitu vingine kama hivyo. Huyu jamaa yuko straight up business. Ni kama vile alivyo P-Funk Majani, the same thing. Jamaa naye pia ana mindset hiyo hiyo kwamba wale ni watu ambao wanafanya business, hawaleti mambo ya emotions humo ndani, mambo ya feelings na vitu vingine kama hivyo. Hawa watu ni business mwanzo mwisho. Of course mnaweza mkagombana kama mpo katika mfanyi biashara, basi anaweza akakuflash kama ilivyokuwa hapo awali. Harmonize na Salam kidogo walikuwa hawaelewani, lakini pia walikuwa wafanyi biashara kwa wakati kwa pamoja. Kwa hiyo hakuwa meneja wake wala nini, hakuna kitu ambacho alikuwa nadhani ananufaika to the maximum, ndio maana akalia na bati. Lakini kwa sasa hivi kama iwapo kweli Diamond amegombana na Salam, kwa sababu Salam naye pia ameshaanzisha kituo kingine kipya cha redio ana TV na pia vile vile ana kituo cha redio sasa hivi. Na pia vile vile ukiangalia pia kama wamegombana na tumeanza kumuona anakumbatiana na Harmonize, kweli Salam nadhani kama hawezi akashindwa eti akasema kwamba siwezi kuwa meneja wa Harmonize kwa sababu labda kuna vitu vilitokeaga huko zamani tulikuwa hatuna maelewano mazuri, wakati sasa hivi wana nafasi ya kupiga pesa. Obviously Salam atakubali kufanya naye kazi kwa ajili ya kutengeneza fedha zaidi. Huyu jamaa kama nilivyokuambia hapo awali ni businessman. So tukicheki hapa mitandaoni bwana, ni kwamba hii issue ime trend sana na watu wengi sana wamepost hiyo kwamba tokea Harmonize alivyotangaza kwamba ata introduce meneja mpya baada ya KAJALA kuondoka, watu wameanza kufanya speculation kwamba huyo meneja atakuwa ni Salam SK. Kwa mfano kuna page hapa wameposti kitu ambacho Harmonize aliposti katika Insta story yake kwamba Harmonize aliposti hivi kwamba wow, 25 surprise artist plus new manager, don't miss this big, big night in the game, Harmonize ticket out tomorrow. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Sasa page nyingine hapa zimeandika caption ambayo inasomeka kwamba Harmonize kutambulisha meneja mpya na wasanii 25 On stage, okay? Akaandika hapa kwamba star wa mziki na CEO wa lebo ya Konde Gang Harmonize anasema kwamba kwa siku ya usiku wa Disemba 25 katika Harmonize atatambulisha meneja wake mpya, lakini pia atakuwa na surprise ya wasanii 25 usiku huo. Page nyingine tena wameandika kwamba Harmonize anaenda kumtambulisha Salam SK kama meneja wake. Okay. Kuna page pia hapa tena wameandika the same thing kwamba tarehe 25 Disemba Harmonize atatambulisha meneja wake mpya. Konde Boy Jeshi ametangaza kupitia Insta story yake kuwa siku ya tarehe 25 Disemba ambayo atafanya show yake hapo jijini Dar es Salaam, na ndiyo siku ambayo atakuwa na surprise kibao ikiwemo kumtangaza meneja wake mpya. Ikumbukwe kwamba siku za hivi karibuni Harmonize amekuwa akihusishwa kufanikiwa kuinasa saini ya meneja wa kimataifa wa msanii Diamond Platnumz almaarufu kama Salam SK Mendes baada ya meneja huyo mwenye misimamo mikali kuonekana kwenye show ya Harmonize iliyofanyika katika maeneo ya huko Zanzibar. Je, tutegemee kumuona Salam SK akitambulishwa ndani ya Konde Gang tarehe 25? Ameuliza hivyo. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. Sasa tukicheki hapa baadhi ya comment. Comment bwana hapa ni nyingi. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Dr. Solomon amesema kwamba bwana hiyo lebo au daycare, ameuliza hivyo. Salam SK kipara. Kwa mtu mwingine amesema bwana tushamjua ni Salam SK. Kwa mtu mwingine amesema atakuwa Mendes. Kiukweli atakuwa Mendes. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba hatupoi hatuboi, Konde Gang for everybody, we continue regardless. Okay, Hamisi Mhane anasema kwamba bwana ila jitahidi kuwa makini na meneja wa kukurupuka, yani kwa mwaka una meneja wawili tofauti, ukipata danga unampa umeneja. Okay, kuna mtu hapa anasema okay, huyo meneja atakuwa ni Salam. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana kiukweli hujaniambia. Kuna mtu mwingine anasema huyo ni Salam SK. Kwa jamaa mwingine anasema itakuwa Salam. Okay, so kitu hapa ambacho tumekinoti ni kwamba speculation za Salam SK zimekuwa ni nyingi tokea Harmonize alivyosema kwamba anatangaza meneja mpya tarehe 25 mwezi huu hapa wa Disemba. Kila mtu amekuwa akizania kwamba huyo atakuwa ni Salam SK. Sasa sijui itakuwaje kama Salam SK bwana akiwa ndo meneja mpya wa Harmonize. Hii itakuwa ni kali ya mwaka. Kusema ule ukweli, hii itakuwa ni kali ya mwaka ukizingatia kwamba Salam bwana, Salam kwanza kabisa, Salam ni mtu ambaye kama nilivyosema kwamba ni mtu wa biashara na Salam yuko very strict jamaa na misimamo sana, na Harmonize naona kama vile yuko very loose. Unaona Harmonize yani yuko loose, yuko chill, yani hayuko straight sana katika mambo yake ya kazi. Sasa sijui kama wataiva kweli na Salam SK. So sidhani kama atakuwa ni Salam, atakuwa ni mtu mwingine, na sidhani kama atakuwa ni Salam SK. Lakini akiwa ni Salam SK, kama kweli watakuwa wameelewana kwamba watafanya kazi pamoja, itakuwa ni kitu bora sana, kwa sababu Salamu naona ana potential ya kumpeleka msanii kweli international. So Harmonize anaweza akapiga hizo hatua za kimataifa kama kweli atafanya kazi na Salam SK. Ukiwa kama mdau, unahisi kwamba Harmonize akisimamiwa na Salam SK atapiga hatua zaidi? Na je, hilo swala linawezekana kweli? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.